Karibu Malula TV.
Nani apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Piga makofi kwa Yesu.
Mtazamaji wa Malula TV, Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni habari njema mkazi wa Shinyanga na nje ya Shinyanga. Na hapa tuko katika mkutano mkubwa wa neno la Mungu katika mkoa wa Shinyanga, na si wengine ni Tanzania Assemblies of God. Wamekuletea mkutano mkubwa wa Injili, na siku ya leo ni mwisho wa mkutano. Unaambiwa Yesu yuko mahali hapa. Endelea kutufuatilia, tumsifu Mungu pamoja. Na huduma hii inaletwa kwako na Malula TV kila siku. Kupitia Malula TV utapata vitu mbalimbali, utamuona Mungu, utabadilishwa maisha yako. Habari njema kwa watu wote. Endelea kutufuatilia Malula TV, tupokee miujiza, tumsifu Mungu pamoja. Huduma hii inapatikana bure, mtu asikwambie. Asante sana. Wow, fuatilia Malula TV. Na hii ni Jumapili ya mwisho, usikose, endelea kufuatilia Malula TV. Wow.
Haya, zungusha namna hii, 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 zungusha namna hii. 1 2 1 2 1. Hallelujah. Piga makofi.
Ya moto wa msho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana tutatenda makuu. Wacha tuishie hapa kwa sababu na Sheka naye ni mwimbaji, hata tuimbie na za Kisukuma. Amina watakatifu. Lakini tuko katikati ya shughuli hii. Amina. Leo sio mwisho. Leo ni mwisho hapa, ila kwake. Naomba mchungaji Selemani akaribie hapa. Karibu mzee wetu. Na hao wote wamekuwa na kwaya zao. Kwaya kwanza iliimba kutoka Edeni, na hii ya mwisho yenye amsha amsha kweli kweli hii waliotuzungusha uwanja ndio inatoka huko. Karibu mchungaji Selemani.
Haleluya. Jamani, haleluya makutano. Tunapatikana Bushushu tu hapo. Wewe uliza tu bustanini, Paradise. Tuko Bushushu hapo. Nimeambatana na wanangu jamani. Haleluya. Jamani, mpaka kieleweke mwaka huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Majina yenyewe mazuri.
Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Malizie na Wafilipi 2:9. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kila mmoja aseme akamkirimia jina lipitalo kila jina. Tena bwana, wengine hamsemi, mnakula matoborwa. Sema akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, wote, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hilo ndilo neno la Bwana. Mchungaji, asante sana. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana kwa kutuletea mkutano mzuri hapa viwanja hivi. Haleluya. Lakini pia nimefurahi sana kuwaona watumishi wa Mungu, mwangalizi na jana tulikuwa naye, ulitubariki sana Bwana. Wale waliokuwepo kanisani niliwaambia kwamba kila anayekuja hapa ni mwanatimu ya ufalme wa mbinguni. Asante sana pia mtumishi wa Mungu Selemani pamoja na kwaya yako pamoja na mama mchungaji.
Mungu awabariki sana. Lakini pia leo tumempokea tena mtumishi mwingine ambaye kesho ataendeleza kazi ya Mungu hapa pale kanisani. Mimi ningekuwa na muda ningemsemea habari zake, lakini nimekuwa nikimfuatilia sana. Mwezi tu uliopita, kama sio mwezi, wiki tatu, niliona kwenye mtandao aliombea mtu akatapika nge. Huyu mama huyu nge mzima anatembea. Sasa na vitu vingi sana, watu wamefungwa, wamelogwa. Tatizo lolote ambalo limetokana na ulimwengu wa roho na utatuzi wake lazima lipitie kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo njoo kwenye semina wiki ya Pasaka. Pasaka maana yake ni kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye umaskini. Ndio maana ya Pasaka. Sema amina. Sema amina. Asanteni sana waimbaji wote, wapiga muziki wote. Mungu awabariki sana. Tumebarikiwa sana, vijana wazuri wanaimba kwa Yesu, wanacheza kwa Yesu. Sio wewe ambaye umekataa Yesu, kila siku huko tuna nyimbo za ajabu kwenye simu. Mara wewe mhudumu, ongeza glasi. Wewe una akili? Haleluya. Naitwa Musa, mchungaji kutoka Tabora, kapteni katika jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha Mizinga. Ni mtoto wa 9 kwenye familia ya watoto 11. Tumezaliwa 11 kwenye ukoo wetu. Lakini cha ajabu mimi ndio nina neema kwenye ukoo. Sema amen. Mimi ndiye msomi niliyebukua ukoo wetu. Msomi niliyekula kitabu kwa kufika la 7. Kama sio Yesu, kama sio Yesu. Ndio maana nina ujasiri wa kumtangaza huyu Yesu. Na jioni ya leo nataka nihubiri jina lake. Nataka nihubiri nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Sema amina. Tunaposema jina la Yesu linaweza, watu hawatuelewi. Mimi nimekuwa mlevi miaka ya kutosha. Hakuna pombe sijakunywa, kangala, wanzuki, common nazijua. Nilikuwa nakunywa na lewa, nacheza pale kilabuni, pale Igunga pale. Nyimbo zinapigwa, yondo sister mwana mama, maua butambutu mwana. Kulikuwa na chorus, tin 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 ta. Sio leo eti mnasema tunacheza muziki mnafaidi. Muziki gani hiyo? Ya kipuzi tu. Mara shuga shukari, huo ndio muziki. Sisi ilikuwa ikipigwa tu hiyo, huo utangulizi labda kanda bongo mani inakuwa tin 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 tin. Tunageuka afu tuko chaka. Punga mkono wako namna hii. Lakini Yesu ni mzuri, akatengeneza vyombo. Yesu ni mfinyanzi, ametufinyanga wote. Hapo nao waona kila mmoja angetoa ushuhuda Mungu alikomtoa. Siku moja, hili jina ngoja nikupe nani ushuhuda mmoja tu. Nilikuwa naenda wapi? Naenda Kilwa Masoko, mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa Masoko, ala wachawi. Haleluya. Tunapohubiri mkutano kama hii, sio mazingambwe. Tunajua Yesu ametutoa wapi. Majina ya wanadamu yote yana expire. Na hapo kuna majina. Kuna majina ya magonjwa, majina ya wanyama, majina ya wafalme. Yote haya yana mwisho. Yote. Hata magonjwa yana majina. Malaria, typhoid, nini tena, nini, UTI, kisukari, yanapanda ujue kiwango, pressure, kansa, ukimwi, majina haya. Ndio maana mtu akienda kupima ikatokea akaambiwa na malaria na UTI, ana amani. Sasa anajua anapona. Anapigia marafiki, nina UTI, nina malaria.
Rekebisha mic.
Nauliza, hapo vipi? Hapo vipi? Shetani apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Piga makofi kwa Yesu.
Bwana amenileta Shinyanga kwa kazi maalum. Biblia yangu ikasema yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Kama mara ya mwisho viwete walitembea kwenye TV yako ama vipofu waliona kwenye TV, Yesu Kristo mtenda miujiza ambaye amethibitika kwenye viwanja hivi atakuwepo ndani ya mjengo kuwaweka huru waliofungwa na nguvu za giza. Piga makofi kwa Yesu. Wengine wanachukulia poa, hii sio poa. Baruti imeungwa huku, tunaunganisha baruti italia mlipa upande wa pili. Mtumishi wa Mungu mchungaji amesema huko nako Italia, kule nako Italia, baruti baruti, Shinyanga yote ikawekwe huru kwa jina la Yesu. Tutakuwepo pale Rehoboth kuanzia kesho. Leta wagonjwa wote, waibe hospitali, nenda kamwibe, leta waliopooza, leta viwete, leta wote wote. Sio mimi bali ni Kristo Yesu atakwenda kuwaweka huru. Haleluya! Sasa nisikie, kama sawa sema sawa.
Haleluya, haleluya! Jiongeze sasa, amina.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.